Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu hana ruhusa kurejea afisini hadi kesi ya ufisadi inayomkabili itakaposikizwa na kuamuliwa. Uamuzi huu umetolewa na hakimu wa mahakama kupambana na ufisadi Lawrence Mugambi, aliyefafanua kwamba uamuzi huo si wa kumwondoa Waititu mamlakani, bali ni wa kuhakikisha kwamba hapati fursa ya kushawishi kesi kwa namna yoyote. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia anatuanzia Nipashe basi na taarifa hiyo.
Makachero kwa mara nyingine walimwasilisha mahakamani kukabiliana na mashtaka yanayohusiana na ufisadi, na safari yake ya kutoka korokoroni hadi kizimbani ikionekana ndefu kwa gavana Ferdinand Waititu aliyeonekana kuzongwa na mawazo. Uamuzi wa hakimu Lawrence Mugambi ulimsubiri kizimbani. Gavana alizama zaidi mawazoni, labda fikra za pigo la kisiasa uamuzi wa leo ungempa.
I don't think Article 49(1)(h) intended that certain category of accused persons get preferential treatment when considering the conditions that the court can impose in the interest of justice.
Na kila aliposoma uamuzi ilidhihirika chuma cha Waititu kilikuwa motoni. Mahakama iliamuru Waititu kutotia guu lake katika ofisi yake mjini Kiambu hadi kesi itakaposikizwa na kuamuliwa.
It is logical to expect that witnesses who will testify are people who work in the said county government, where the first accused owns the highest executive office, that is the office of the county governor, where the executive authority is vested. Officers working in the county are at his beck and call.
Hatua ya kufunga mlango wa ofisi kwa Waititu itapelekea naibu gavana Dr. James Nyoro kuendesha mambo katika kaunti ya Kiambu. Washtakiwa wenzake pia walizuiwa kuingia ofisini kwa kipindi hicho. Uamuzi wa hakimu Mugambi unajiri siku chache tu baada ya uamuzi wa jaji Mumbi Ngugi uliowahusu magavana wanaoshtakiwa na ufisadi. Mumbi Ngugi alishikilia kwamba magavana kama wafanyikazi wengine wa umma wanafaa kusimamishwa kazi kwa muda baada ya kushtakiwa na majukumu kuchukuliwa na manaibu wao wakati kesi inapoendelea.
I find Justice Mumbi Ngugi's decision more persuasive and authoritative in that regard, and thus consider it as binding on the decision of this court.
Upande wa mashtaka unadai kwamba gavana Ferdinand Waititu alitoa kandarasi kwa kampuni ya MS Testimony and Enterprises Limited kinyume na sheria, hali ambayo ilisababisha ufujaji wa mamilioni ya pesa. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.